Sasa leo tunakula kishua bila kwenda ushuani. Ushua tunauleta nyumbani alafu kwa bei nafuu na nauli hatuupi. Miogo yako ya buku tu na msimu ndio huu. Pika muogo wako wa wajumbe kama kawaida kwa recipe rahisi kutoka kwa Menya muhogo wako, osha vizuri, kata vipande vipande, kila kipisi kikupe vipande vinne.
Chipupute.
Alafu utoe hizo kamba kamba. Tunapika chakula, hatupiki kamba kamba tukajinyonga utafikiri tupo Iringa kwa Wanyalukolo. Baada ya hapo utachemsha na maji na chumvi kiasi mpaka iive. Ikishaiva toa yale maji yote afu uanze kuviponda ponda. Sasa utaviponda kwa kutumia masha au kama masha hauna basi tumia uma. Hii ya kwangu nilichukua Lulu Home Appliances Kariakoo, mtaa wa Grey na Livingstone, jengo la Vyombo Plaza underground kwenye zile ngazi za katikati. Ukishuka tu chini duka namba B16 umefika. Vyombo quality, bei ya kawaida kabisa. Endelea kuponda miogo yako mpaka iishiwe pawa, iwe laini kabisa. Ikishaishiwa pawa sasa utaongeza chumvi, ndimu ya unga au ndimu ya kawaida kama unayo, alafu utaongeza na siagi kidogo, lakini sio lazima, ila ukiipata inanogesha. Utakanda kwa mikono kama unavyokanda unga wa chapati. Vikishachanganyika sasa ongeza fadhila za kuku. Vipimo vyote na kuwekea kwenye caption hapo. Endelea kuchanganya hadi hao watoto wa kuku wachanganyikiwe wazimu. Na hiyo mindimu ugwadu vipi? Wanachanganyikiwa kama Amanda. Weka kwenye mfuko wa plastiki au piping bag kama unayo. Kama hauna, tumia tu mfuko wa plastiki afu toboa kidogo. Utakuwa una pipe kwenye mafuta ya moto virefu virefu kama tambi, lakini vyenyewe vinakuwa vinene vinene. Shape sio lazima sana, weka shape yoyote ambayo wewe unapenda. Hivi vimepinda kama sura za wajumbe, lakini huo utamu vipi? Kama miogo ndo asali, basi huu ndo mzinga wenyewe. Hakikisha vinaiva mpaka ndani na vinakuwa na rangi ya kuombea msamaha. Alafu enjoy na tomato, vipilipili vya ugwadu ugwadu au sosi yako yoyote unayoipenda. Tumeshazoea tukila vizuri kwenye migahawa ya kishua tunamaliza hela zote. Una enjoy dakika 2 alafu unarudi nyumbani na stress zako za mikopo, vyombo vyote umemaliza kwenye ndundu.